Bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Fresh kama kawa kama dawa. Kiswahili TV ndio hapo unaitazama, na mimi ni Nele IOTZ, Instagram natumia Nele IOTZ. Leo nakupa story ya reggae kidogo kutoka kwa nguli wa muziki wa reggae barani Afrika na dunia kwa ujumla, anaitwa Lucky Philip Dube, moja kati ya wasanii noma kabisa wa reggae. Lucky Dube alikuwa na nyimbo nyingi zenye kuelimisha na kuifundisha jamii, na ambacho leo nataka kufikisha kutoka kwa Lucky Dube ni kwenye ngoma yake I Remember Me ambayo ilionyesha ukomavu wake kama mtoto wa kiume, tofauti na ambavyo baadhi wamekuwa pale wazazi wao wanapotengana na kutofautiana, watoto wengi wamekuwa wakiegemea upande mmoja, hasa wa mama. Lakini Lucky Dube anaonyesha jinsi gani ambavyo alikuwa shujaa na alikuwa wa kiume na akaamua kuimba ile ngoma licha ya kwamba walipitia madhila mengi baada ya baba yao kuondoka nyumbani. Anasema Lucky Dube kwamba baada ya baba yao kuondoka, mama yake alifariki kwa sababu alisikia kwamba baba ameoa mwanamke mwingine kule huko alikoenda. Lakini pia baba alipooa mwanamke mwingine, mama akafariki huku, ikatokea majanga katika mji mdogo wa Soweto na Lucky Dube nyumba yao ikapata madhila. Kwa hiyo Lucky Dube anasema kwamba yeye ndo apakia alikuwa amebaki katika familia yao, lakini pia akiwa ni homeless. Alikuwa anasema no place to call my home, au sio? Lakini yote haya ambayo baba yake aliyafanya kwa familia yao Lucky Dube, lakini Lucky Dube aliimba akasema, baba popote ulipo nikumbuke. Anasimwambia baba, licha ya yote ambayo umefanya bado nakupenda. Kwa alizidi kuonesha kwamba ushujaa unahitajika na sio poa sana kuingilia ugomvi wa familia pale ambapo inatokea hivi na hivi. Ni vyema kubaki neutral na kuwaombea watu wote mema, kwa sababu yote yote kwamba ni wazazi wako. Lakini Philip Dube hakutaka kuendelea kumwombea mzee wake mabaya na kujaribu kufanya vitu ambavyo pengine visingekuwa vya kupendeza kwa familia yake. Hizo ni tips za muziki Reggae Zone ambapo nimekupitisha. Mimi naitwa ni IOTZ na hii ni Kiswahili TV. So inabidi tuwe kama sometimes kama Lucky Philip Dube.